Waziri Ummy amesema hayo wakati akizungumza na wanahabari kwenye ofisi za NHIF jijini Dodoma, ambapo amewatoa wasiwasi wadau wote wakiwemo wanachama, watoa huduma pamoja na Watanzania wote kuwa mfuko wa NHIF utaendelea kuwepo na kutoa huduma kama kawaida.
Tayari kuna chama cha madaktari hawa wa family medicine wako tayari kutoa mchango wao. Kwa mimi niwatoe hofu kwamba hili jambo liko manageable, tunalifanyia kazi. Na hata ile kadi, kuna mwingine anasema waziri sasa ni renew, yani hata kama itafikia huko sio leo wala sio kesho, ila tunaona tu, unajua taa nyekundu ikimulika si lazima upige breki kidogo uchukue hatua. Kwa hiyo la kwanza. Lakini
Waziri Ummy amesema pamoja na kuwa na wanachama 8% tu wa Tanzania wote, vituo vingi vya kutolea huduma vinategemea mapato kutoka katika mfuko kwa zaidi ya 70%. Amesema kuwa mfuko huo unahudumia takriban wanufaika milioni 4.8 ikilinganishwa na wanufaika 691,173 waliokuwa wakihudumiwa mwaka 2001 2002. Hivyo uwepo wa takriban 99% ya wanachama waliojiunga kwa hiari ambao ni wagonjwa imekuwa ikiongeza gharama za matibabu zinazolipwa na mfuko.
kwenye NHIF asilimia 8, 4.8 million. Mmeona sasa kushamiri kwa maduka ya dawa kwa vituo. Sasa wanasema Watanzania wengine wanalipwa wapi? Kwa hiyo hili ni jambo tunaliangalia,
Amebainisha kuwa ili mfuko huo uweze kuendelea lazima hatua stahiki zichukuliwe, ikiwemo hatua ya kuimarisha afua za kushughulikia magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kuongeza idadi ya wanachama, kudhibiti vitendo vya udanganyifu na kudhibiti matumizi ya huduma yasiyo na tija.
ni hili la kuongeza idadi ya wanachama kama nilivyosema. Tukiangalia tu Toto Afya Kadi, tuna wanachama watoto afya kadi kama 186,000. Sasa ukichukua tu wanachama watoto ukiweka tu milioni 5, hawa watoto hawaumwi sana, especially watoto waliopo kwenye shule zetu za msingi na sekondari hawaumwi hawa. Kwa hawa watoto wataweza lakini mzazi pia anajua akiumwa hela itakuwa kubwa, lakini asipoumwa what is 50,400. Na jingine ambalo tunalifanyia kazi ni ili kudhibiti vitendo vya udanganyifu vinavyofanywa na baadhi ya watoa huduma za afya. Jingine ni ili kudhibiti matumizi ya huduma yasiyo na tija, na hili ndio nataka kulisema leo. Umekuja hapa Benjamin Mkapa, kesho leo maana Benjamin Mkapa nayo ni hospitali ya rufaa ya kanda. Leo unaenda Benjamin Mkapa, alafu kesho unaenda kwenye polyclinic yenye level ya health center. Jamani, unajua ndio maana nasema NHIF ile dude lao sio baya, lakini walikosea approach ya kukaa na wadau.
Ufafanuzi huo unafuatia ripoti za hivi karibuni kuhusu kuongezeka kwa gharama za matibabu kwa wanachama, hali inayotishia uendelevu wa mfuko wa taifa wa bima ya afya. Hamisi Jumaa, Mlimani TV, elimu kwanza.